Inaweza kuwa ni taarifa njema sana kwa mashabiki na wafuatiliaji wa RK, lakini pia wafuasi wote wa Last Chance. Leo na taarifa njema ambayo kutoka katika uongozi wa Chinga Media mimi natamani kukwambia ili mwisho wa siku upate kufahamu. Lakini pia kumbuka kwamba kuna updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakuletea hapa. Kwa hiyo point msingi ni kwamba ili kutokukosa update yoyote kama unafuatilia movie kama Dunia, Penzi la Mtoto wa Bosi, lakini pia Last Chance, Binti Yangu na movie nyingine, kuna vitu vingi sana ambavyo pengine vinaweza kuwa unaweza ukawa huvielewi. Mimi nitakuwa nakuletea hapa updates zote ili uweze kujua. So point msingi cha kufanya ni kitu kimoja tu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaloiona chini ya hii video. Tazama upande wa kulia chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Sasa kama nani mmoja ya watu ambao mlikuwa mnatamani sana na kujiuliza mambo mengi sana kwamba mbona kama vile RK kwenye Last Chance tangia alivyoondoka mpaka leo hajawahi kurudi. Wengi wanasema kwamba tunatamani kama RK awepo kwenye Last Chance. Wengine wanasema kwamba RK kama angewepo kwenye Last Chance basi huenda ingependeza zaidi na ingekuja kwa bonge la movie. Basi hatimaye kilio chenu kimeshaweza kusikika na finally ni kwamba RK yuko katika mpango wa kurudi kwenye Last Chance. Tunafahamu sasa hivi majukumu yamekuwa ni mengi sana RK kumuona kwenye Siri ya Huba, lakini pia amekuwa na mambo yake mengine mengi, lakini huku ni kama vile mmeona muda mrefu sana tulifanikiwa kumuona tu katika episode za mwanzo kabisa, lakini this time ni kutoe tu hofu kwamba huenda mpaka kufikia kwenye episode ya 30, ya 25 au 26 basi huenda ukaanza kumuona RK. Sasa najua itakuwa ni taarifa njema sana kwa wale wote ambao walikuwa wanawish kumuona RK. Atacheza nafasi ipi kwenye Last Chance? Mtakuja kuona wenyewe kwa sababu nadhani mnakuwa na shauku kubwa sana. So point msingi, endelea kustay na sisi na kwa updates nyingi zaidi na updates mbalimbali, kaa na mimi hapa hapa kwa kubonyeza neno subscribe. Utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiweka katika nafasi ambayo utakuwa kwanza kuwa notified pale ambapo nitakuwa nakuletea update mpya juu ya kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui. Hii ni Bongo Vibe, mimi naitwa Gabi Official, usisahau kusubscribe. Tukutane next video.